Want to see Tanzania leading the way to Africa for destination weddings. You have everything here. You have the best service. Can you imagine when a bride and a groom, they come and they experience this, they get to the airport, this marvelous service, everybody smiling and giving the best of them. It's just something that they cannot have anywhere in the world. And if you
Ni kongamano au mkutano wa kimataifa ambao umejulikana kwa jina la Tourism International Summit Africa kwa mara ya kwanza ndani ya bara la Afrika, na hii ni Tanzania, Arusha.
Unapopata watu wanaoshauri watalii kutembelea maeneo mbalimbali duniani, wanapopata taarifa sahihi kuhusiana na utalii na mazao ya utalii katika nchi yako, ni fursa muhimu kuliko chochote unachoweza kufikiria. Sasa fursa hii imekuja Tanzania. Sisi kama wizara tumeandaa wasilisho maalum la kujaribu kueleza Tanzania kwa maana ya miongozo, namna tunavyoweza kuwapokea watalii wetu, swala la usalama katika nchi yetu, mambo yote muhimu ambayo mtalii anahitaji kuyafahamu tumeweza kuyaeleza. Sasa kilichobaki ni kuwachukua watalii hawa, amini mawakala hawa wa utalii, kuwapeleka katika maeneo wakajionee wenyewe ili waweze kusimulia vizuri Tanzania ni nchi ya namna gani kwenye eneo la utalii, utajiri wote wa Tanzania, na hii tunaona ni fursa kubwa kabisa tumeipata.
Everybody is very happy here. They get very good B2B networking, good networking, and they get benefit, and they love Tanzania. What we said with all of us, we came, we saw, we love it, we will come back, come back again and again to Tanzania. Thanks for Tanzanian hospitality.
The world is ready to come to Tanzania. To what extent Auric Air is ready to receive this guest or tourists from all over the world?
We are very much ready. We are expanding our fleet size all the time. Today, we are flying 20 aircrafts, and we are having the ability to cater to any number of groups, large groups, small groups, FITs, and honeymoon makers.
And I'm sure that Tanzania could be the leader in Africa in bringing these couples looking for a destination wedding. You have everything that a couple could need. You have romantic settings, you have beautiful views by the Kilimanjaro. Your gastronomy is something amazing. All of this mix of fruits and meat and everything is so savory. It's amazing.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.